Mkurugenzi na mkurugenzi wa barabara vijijini. Hapa nimeridhika kwanza kwa hizi nani. Lakini jambo lingine nimefurahishwa kwa sababu miongoni mwa daraja ambao nilikuwa naliweka alama nyekundu ilikuwa daraja hili. Mwenendo wake ulikuwa sio mzuri, na ndio maana imenilazimu hapa leo nirudi mara ya tatu. Nimerudi mara ya tatu kwa sababu mwenendo wa ujenzi hapa ulikuwa mwanzo hauridhishi. Nilikuwa nalizika ni kwa sababu ilikuwa na sababu moja ya msingi kutokana na mvua. Lakini otherwise kwa kweli nilikuwa kwa kweli sijalizika kama kulikuwa hakuna justification kama hiyo. Lakini nimefurahishwa sasa daraja limekamilika, na daraja hili ni daraja kubwa. Katika miongoni mwa madaraja makubwa ambayo tumeyajenga TARURA kipindi hiki cha karibuni, hili nani miongoni mwa madaraja kubwa. Nashukuru daraja limekamilika. Lakini ni wasihi wananchi. Nimepita Tabora, watu wanangoa hizi vyuma hivi. Wanafungua hivi vyuma, watu wanaenda kuuza vyuma chakavu. Daraja hili tumetumia shilingi bilioni 2.18. Ni fedha nyingi sana, bilioni 2. Bilioni 2 hata tungesema tujenge hospitali ya wilaya saizi nyewe saizi mngekuwa mnatibiwa tayari. Lakini tumekuja kuwekeza katika barabara. Na daraja hili mheshimiwa mbunge anafahamu, pale bungeni ameuliza mara nyingi sana watu wa huku na huku, mvua ikinyesha hapa hapapitiki. Na siku nilipokuja hapa nikakuta maji mengi hapa, wakati ndio chini tunatengeneza foundation ya chini, hali ilikuwa mbaya sana. Leo hii hapa mnaweza kila mtu ameshasahau kujua kwamba kumbe mwanzo tulipotoka tulikuwa na shida. Kwa hiyo ndugu zangu niwaombe hasa swala la wizi wa vyuma kule Tabora nimeliona hili, naomba tuhakikishe hili daraja ni la kwetu, tulilinde. Sawa jamani? Kingine, sehemu ya Gabion. Kuna sehemu wametengeneza wameweka na nyavu. Maeneo mengine utakuta watu wakiondoka wanafuta, wanachukua zile nyavu wanaenda kufanya kazi zao zingine tofauti. Sio mmeziona ndugu zangu senyenge za kuzuia mawe. Ukiondoa ile unaenda kujinufaisha wewe mwenyewe na maslahi yako mwenyewe, lakini umeharibu miundombinu ya serikali. Niwasihi viongozi wote na wananchi wa hapa tulinde miundombinu hiyo. Jambo lingine, mimi kiujumla nimefurahishwa na kazi hapa nzuri, lazima niwe mkweli. Nimefurahishwa na kazi. Na nimefurahishwa sababu siku zile tulitoa maelekezo kwamba huu mto lazima unyooshwe kwa sababu asili ya udongo wa Dodoma mito inahama. Mnaweza mkatengeneza daraja hapa, kesho inawezekana mvua ikatengeneza mto mwingine mkaachiwa daraja lenu liko hapa hapa. Tukaelekeza mwanzo mto huu ufaje unyooshwe. Niliona hali ya mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Nadhani ile kazi imefanyika vizuri. Ushauri wangu wa mwisho kabla mkandarasi hajaondoka, kuna eneo fulani pale kuna pengo pale. Pale kama unataka kwenda katika kidani pale, ukishuka pale chini ukisimama pale unaona kuna pengo kule, sio daraja lakini ule ukingo wa mto. Fanyeni utaratibu wa kufanya nani, otherwise maji yakija mengi yatapiga pale, yataanza kutengeneza nani. Nadhani mainjinia kabla hujatoka hapa angalieni pale, mtakuta kuna kona fulani ambayo inaweza ikaruhusu mvua ikinyesha maji yafaje yaingie.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.